Juzi nikiwa kwenye pitapita zangu nilipata wasee wana discuss issues. Mi nilikuwa napita tu, alafu nikasikia msee mmoja ameuliza, mbona wasanii wetu wanatubeba ufala? Nikasema hii story acha nisikie anachotaka kukisema anaposema wasanii wanawachukulia kama mafala. Jamaa mwingine akasema ni kweli wasanii wanatubeba ujinga. Mi place nilikuwa naenda nikachukua simu yangu nikajifanya nabonyeza ndo nisikie walichokuwa wanasema. Ndo jamaa mwingine hapo, walikuwa jamaa wanne, mmoja akauliza, mbona mwasema hivyo? Akasema wasanii wetu tunawasapoti sana. Hawa wasanii wetu ikiwa ni comedians, tuna watch content yao, tuna subscribe and they get paid, tuna watch hizo ads and they get paid. Wanalipwa end month ama whenever they are paid, but wanalipwa na wanalipwa sababu ya support yetu. Wakiwa na shows, we attend and we pay. Tunaenda hizo shows zao na tunalipia. Kama ni 500 tunalipa, kama ni VVIP 2000 tunalipa. Hiyo ndo support ambayo unaweza onyesha content creators, akuwe ni mwimbaji, akuwe ni comedian, akuwe ni artist yeyote yule tu, that's the only way you can support them. Then kuna waimbaji, msee anaenda pale anatoa ngoma, mnaenda mnailike, mnafanya challenges za hiyo ngoma, so ngoma ina trend, they get a lot of views, they get a lot of money, they get a lot of promotions from the same songs that you guys have helped them trend, and they make a lot of money from it. Msanii anasema atakuja club fulani, kunakuwa na charges na watu wanajazana cause Kenyans love their people, Kenyans are supportive people. Sasa jamaa mwingine akauliza, tunawasupport, hiyo ni sawa, lakini shida iko wapi? Akasema sasa shida inatokea hapa. Ule msee ambaye una supportingi pale Facebook, YouTube, ukipata naye huku mtaani, wakati mwingine ukitaka kumsalimia hataki kukujibu. Okay, hiyo inaeleweka. Wakati mwingine kuna ile attention inakuwa nyingi, pengine mpaka uweze salimia kila mtu, ama pengine ulikuwa na shughuli, pengine ulikuwa unaenda shoot nyingine, so ukianza kuwasalimia utapoteza muda sana. Hiyo inaeleweka. Lakini jamaa mwingine akisema hata ile time wengine wamekuja kuperform kwa club, you have been supporting them, lakini hata ukitaka picha na wao hawataki, wanahepa. Kweli ina happen. Kuna mahali tulikuwa tumeenda video shooting sisi na timu yangu, ilikuwa ni ya Tum. Ina happen. Msanii akakuja tuna shoot video nini nini. Mara ya mwisho wale wasee wakasema wapigwe picha hiyo crew yenye ilikuwa ina shoot na yule msanii. Yule msanii akamwambia ni sawa, nipende dakika moja niende. Niende huku short call alafu nikam. Msanii akaepa. Huyo msanii mmesupport, umemlipa akuje hapo aperform. Part of the team yenye ilimuita ikitaka yani wapigwe picha na yeye, msanii anaepa. These are people have been supporting you. So mtu akitaka tu picha na wewe unahepa. I make sense. Jamaa mwingine sasa pale naye nikasikia amesema kitu nyingine pia ni kwamba wanapopata shida kidogo wanataka waingie tena mtandaoni tuwachangie. Make sense. Kila mtu hupata shida. Hata wale mafans unaona wanawasupport ukiwa na show wanalipa 500 wanakuja, wengine wanalipa 200 wanakuja, wengine wanalipa 2000, wengine wanajijima ndo wakuje hiyo show wawaone, wawasupport. And that you wanawasupport. Wewe unakuja pale one night. Ni creativity yako, hakuna anayekataa. Unaingia one night unapata 50,000. Hiyo ni pesa kidogo nimetaja. Najua wasanii get more than that. Wengine wanapata hata 200,000. Lakini huyu msanii anapopata issue anaanza kusema achangiwe. Ule mtu unayemchangia, yeye alikuletea 2000 akabaki kuhaswa hana kitu nyingine. Hiyo ni reality. Msichana amejitolea, amelipa hiyo pesa, amerudi nyuma. Anaenda kuhaso tena. Lakini unapopata shida unataka bado ule mtu akuchangie. I make sense kabisa. Cause hata ule mtu kule ushago mahali alitoka akakuja akakuchangia, akipata shida, nani anamchangia? Wakati mwingine hakuna. Mwingine anategemea NHIF yake mpaka mwisho, mpaka vitu zingine NHIF saizi imekuwa ni issue, iwezi lipa. Hawa wasanii wengine wako na insurance nzuri nzuri na bado wanachangiwa. So hiyo ni topic ambayo najua watu hawako ready kuidiscuss, cause kuna venye mtu anapenda yani msanii wake, kuna venye mtu anapenda celebrity wake, but it's okay. Lakini reality ni kwamba wale watu ambao wanakuja kukuchangia pia wana shida. Pia wengine ambao unafeel vibaya vile wako kusupport sababu ulikuwa na fundraising fulani, Pia wengine wana wagonjwa wao nyumbani, wanauguza hata zaidi ya miaka 10. Hata pesa zao wakipata bado wanapeleka pale na bado watu wao hawajapona. So tukue realistic. Wewe ni msanii, unafanya kazi yako, tunakusupport. Ugonjwa uchagui, ajali ichagui, inaweza fanyikia mtu yeyote. Lakini sasa unapopata kitu, acha kurudi kwa wale watu wamekuwa wakikusupport kila siku kila siku kwa content yako, kuambia wakuchangie. Maanake pia wana shida zao. Kuna wengine wanaweza kuchangia hata bila kuambia, wakiona tu ni mgonjwa wanakupigia ama wanakuinbox wanakusaidia. Hiyo ni roho safi. Lakini nyingine, kila siku msanii akipata issue ama celebrity akipata issue lazima yani achangiwe. Isikuwe yani ni kama tuseme nini? Ni kama tabia, yani ni kama haki yako, lazima uchangiwe. Hata unapolipwa zile 20,000 per day, 15,000 per show, weka hiyo pesa. Chukua insurance yako pia ya afya nzuri uiweke. Save your money. Msanii leo anakuja na gari mpya, anasema amenunua gari mpya, amenunulia bibi yake gari mpya. Like after 3 months later anasema ni mgonjwa anachangiwa. Hiyo mimi kwangu sionangi ki make sense. Be real, be you. Kama una gari, hauna gari. Kama una struggle kama mimi ama mtu mwenzangu pale, kama Wakenya wenzako una struggle. So acha ku keep standards alafu bado unategemea watu wakuja wa kusupport. Hiyo ni reality. Lazima tu face reality. Kwa hivyo hiyo ni reality check kwa wasanii wetu. Mafans wenu wanawasupport. Hiyo support wanapea, toshekeni, shukuru. Ukipata shida kama ni ugonjwa, enda hospitali tibiwa. Hata mashabiki wenu wote wanagonjeka, mtu anaenda hospitali anatibiwa, they don't have to post all that. But we sababu celebrity upost, si vibaya kupost. Shida sana ikifika wakati wa mchango, lazima kila mtu akuchangie. Yani, lakini kama mtu anataka kuchangia roho safi, it's okay, wacha akuchangie, lakini usiombe. Hiyo pesa unayopata naye jilipe, jipange, kila kitu unataka. Ule mtu unataka kusupport sababu wewe ni mgonjwa analipwa, wengine hawana kazi, mwingine analipwa kama 20,000 per month. Hiyo ni show ambayo ulipiga siku moja ukapata 200,000. So unaona it makes sense. So tukiwa support wasanii wetu, reciprocate that. Tukitaka picha na nyinyi, pigwa picha na mafans wako. Fans wenu wanachotaka tu muendelee, lakini mnapopata shida zingine pia nyinyi mnajaribu kujisort na life inaendelea, cause kama ni kuramba mtu sasa kila mtu kimemramba, so sote tunasukuma. Ni hivyo tu kwa sasa. Riq Skits hapa.